Mokiwa technology na marketing. So kuna tafiti moja imetoka very interesting, nayo ni kwamba katika digital marketing sometimes kumtaja directly rival wako ambaye unashindana naye moja kwa moja katika market unaweza kukasaidia mauzo ya product yako. Sio hapo tu, lakini pia hata umaarufu wako pia. Lakini hapa kumbuka, sio mtu yote unayeshindana naye, ile inatakiwa iwe rival like brand ambayo ni wateja wote pia wanatambua kwamba kati ya huyu na huyu ni kuna ushindani hasa hasa. Uchukulia mfano Coca-Cola, Pepsi, umeona eh? Kwa hiyo ni vitu ambavyo directly ukiviweka together unajua vinashindana katika soko husika. Kwa hiyo kwa mfano kama walichoangalia katika hiyo data, wameangalia pia masuala ya average engagement ya kwamba je, post ambazo tu mtu anauza product yake, ana promote product yake peke yake inaenda vipi viral, inapata engagement kiasi gani, alafu akalinganisha na posts ambazo directly ametag na kumention yule ambaye ana compete naye kwamba aidha ameonyesha ametetea bidhaa yake kwamba ni bora kuliko ile nyingine na kadhalika. Na hii ni kutokana na kwamba tayari wananchi wanachukulia kama ni pambano. Kwa hiyo ideally jinsi watakavyokutana na hiyo content itakuwa more memorable kwao na wataikumbuka zaidi. Sawa, lakini kumbuka kitu ni kile kile lazima iwe rival kama rival, ila sio tu any other brand, yani lazima iwe hiyo ni competition brand. Angalia kwenye link, kuna link itakuwa nimeweka hapo ya hiyo research. Yep, hiyo ni tip ya leo. Comrade Mokiwa, I'm out.